Kwa makocha hao 14, mzunguko sasa hivi ni wa 16, 17 wanakwenda. Ligi imekuwa sana, matarajio ni makubwa sana, ushindani umekuwa sana.
Yeah, of course, hivyo vitu vyote unaweza ukavizungumza, lakini pia kuna vitu vingine vimetokea ambavyo ni zaidi ya matarajio kuwa sana. Yaani kwa mfano Singida Black Stars, namna Patrick alivyoondoka, ilikuwa ni ngumu mimi kuniconvince kwamba walimuondoa Patrick kwa sababu ya matokeo. Walikuwa na demand zaidi ya pale walipokuwa. Ukitazama Simba ambayo sasa hivi inaanza kujitafuta, imejipata, Young Africans ambao ni bora, na bado kulikuwa kuna Azam ambayo yenyewe inaonekana ni bora. Hakuna namna yani unamshawishi mtu kwamba Singida Patrick Aussems aliondoka kwa sababu ya matokeo. Kwa hiyo matarajio ya hizi, ukitazama wengi ni wa timu hizi ndogo wameondoka. Goran Kopunovic na Pamba. Pamba walivyokuja ni kama walikuwa hawajajipanga kwa ajili ya ligi ya Tabora pia wenyewe.
Alianzia Tabora pia huyu.
Msimu uliopita.
Walivyoanza ni kama walikuwa hawajajipanga bado na ligi. Coastal Union anamfukuza David Ouma, kocha ambaye ametoka kuwapatia nafasi ya 4. Ilikuwa ni timu ambayo ina clean sheet nyingi msimu uliopita. Amefukuzwa kwa matokeo tu ya mwanzo. Kwa hiyo ni sometimes unaona ni kama uvumilivu watu wanakosa kwenye hizi timu, wanataka matokeo ya haraka, kitu ambacho kwenye mpira sometimes ni kigumu sana. Yaani kocha anakuja hit ground running aanze kushinda mechi. Kwa hiyo kwa hichi kipindi sasa hivi itakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano Miloud sidhani kama atabadilisha vitu vingi kwenye klabu ya Young Africans. Kwa sababu amekuta timu inapata matokeo, kwa hiyo maybe ata adjust baadhi ya vitu, lakini timu itabaki kucheza vile vile. Wachezaji ambao wamekutwa kwenye form sitegemee kama atawaweka benchi, kwa sababu kuna makochi kama alivyozungumza Kibwana Shomari alikuwa acheze, lakini Ramovic kaja akampatia nafasi. But for now ukiwa coach unaona timu inapata matokeo, usibadilishe vitu vingi.
Ukitazama ni timu kama nne ambazo zimebadilisha. Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids, Mashujaa Football Club chini ya Mohamed Abdullah Baresi, JKT Tanzania chini ya Mwalimu Mamadi Hali, Dodoma Jiji Football Club chini ya Mecky Maxime. Hizi ndio timu nne ambazo hazijabadilisha makocha mpaka hivi sasa. Tunaziona zikimaliza na makocha hao.
Yeah, of course. Kwa Simba namuona Fadlu akimaliza msimu. Yaani Simba hata wasipochukua ubingwa, Fadlu kazi aliyofanya ni kubwa sana na hii timu. Yaani alipoitoa, unajua haya matokeo mashabiki wa Simba inawezekana wanayachukulia poa sana. Mechi 11 wanashinda, wamemaliza kundi wa kwanza kwenye Confederation Cup. Pia shabiki wa Simba unaweza ukahisi tunahitaji zaidi. But kwa walipokuwa msimu uliopita na sasa hivi haya matokeo hawataki kuyachukulia poa. Kwa hiyo ikatokea amemaliza msimu bila kombe la ligi kuu. Yaani wasijisikie kama ni wapweke. Young Africans bado ni timu bora kuzidi Simba on their basis, kwa namna timu zinavyocheza, mchezaji mmoja mmoja, still ni timu bora. Imepoteza mechi mbili lakini wanazidiwa alama moja kama Simba akishinda leo. Kwa namna nyingi Fadlu unamuona akimaliza na hii timu, na possibly msimu ujao pia nategemea anaendelea kuwa kocha wao, kwa sababu hichi kitu ambacho amekianzisha hapa nategemea ndiye akimalize mpaka msimu unaokuja, na perhaps maybe wazidi kufanikiwa zaidi.